Hizi ni ripoti kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na taarifa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu limewakamata watu watano kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kuwakamata watu wawili kisha kuteketeza miili yao kwa moto. Waliouawa na miili yao kuteketezwa kwa moto ni Ntwa Limbu, Msukuma mwenye umri wa miaka 32, mkulima, mkazi wa mtaa wa Buzunza, na mwenzake aliyefahamika kwa jina moja la Suma. Chanzo cha kufanya uhalifu huo wa kujichukulia sheria mkononi ni kwamba inasemekana marehemu hao walikuwa wanamiliki mali zinazosadikika kuwa ni za wizi. Mara baada ya taarifa kumfikia mhanga aliyewahi kuibiwa, aliweza kuhamasisha kundi la vijana waendesha pikipiki maarufu bodaboda na kuanza kuwatafuta watuhumiwa ambao kwa sasa ni marehemu. Uchunguzi unakamilishwa ili taratibu zingine za kisheria zifuate za kuwafikisha mahakamani watuhumiwa hao. Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu linaendelea kutoa wito kwa baadhi ya wananchi kuacha tabia kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kosa kisheria. Jeshi la Polisi litawakamata na kuwafikisha mahakamani. Imetolewa na Edith Swebe, ACP, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu.